Nashukuru sana, tumekuwa na wakati mzuri. Nabii ni yeye yule azifanyaye kazi zote, lakini kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiyo unapofika wakati kama huu, huu ndio wakati muhimu kwa wote wenye akili za kufaulu maisha, kwa sababu unaweza ukapokea muujiza wa uponyaji na ukaenda kulala kilabuni unalewa. Tangu ulipopona sasa umekuwa mlevi zaidi, umerudia ulevi, umekuwa mlevi chakari, na mwishoni unakufa ukiwa uko mtaroni umelala. Si vitu kama hivyo vipo. Mtu alikuwa mgonjwa, alipokuwa mgonjwa alikuwa anamkumbuka Mungu, lakini alipokuja nikamtamkia amefunguka, akamsahau Mungu. Kwa hiyo tunasema hebu subiri kidogo. Kwani faida ya kupona ni nini kama mtu hawezi kukaa kwenye mstari? Tunasema aha, ngoja tutie akili kwanza kwenye akili, ili kusudi akishakuwa na akili halafu akipona atatembea katika njia ya Mungu. Mmenielewa? Kwa hiyo uwe tayari kujifunza. Suleiman anasema anaipenda hekima kwa sababu inamuondolea kero mbalimbali katika maisha. Ni sawa kabisa. Hekima, mafundisho haya nayofundisha ni 5 star, ni mafundisho ya baraka sana, ni mafundisho mazuri sana. Ni mafundisho ambayo katika era hii au zama hizi mpya, maana kumbuka tulitafsiriwa siku zile tafsiri ya lile neno la new era, tukaambiwa ni majira mapya, lakini kuna mmoja hapa alitoa tafsiri nzuri niliipenda, ya kwamba sio majira mapya, ni zama mpya. Kwa hizi ni zama mpya. Mtu anayefundisha mahesabu amefuzu mahesabu. Mtu anayefundisha physics alifuzu physics. Mtu anayefundisha chemistry, kwa sasa combination ya PCM ina maana alifuzu hivyo vitu kabisa. Sasa uweze kumtaka yeye aanze kufundisha kuhusu mapishi, chakula na mapishi, sio field yake, sawa? Kwa hiyo mimi ninapofundisha hiki ninachofundisha, hiyo ndio field yangu mimi. Kwa hiyo ukikuta mtu anakuambia sasa huyu mbona ahubiri wokovu wenye dhambi watubu, hata wewe unaweza kuwa mwinjilisti, nenda kahubiri wenye dhambi watubu. Mimi nimepewa assignment nyingine. Kwa hiyo tusibadilishe matumizi. Tusibadili nini? Kama kisu ni cha kukata nyama, kikate nyama, usilete ule msumeno mrefu wa mtu yuko juu mwingine shimoni, unauingiza jikoni. Kwamba hata kuingia jikoni utakuwa shida jinsi ya kuuingiza kwenye mlango wa jiko. Tusibadilishe matumizi. Kwa hiyo kila kitu na matumizi yake. Kwa hiyo mimi na assignment yangu. Assignment ni kitu muhimu sana katika maisha. Ukikosea swala la assignment, ina maana umepoteza kusudi la wewe kuishi duniani. Kwa sababu kusudi la wewe kuishi duniani ni ili utekeleze jukumu fulani ambalo Mungu ameliweka maishani mwako ili ndoto zako zitimie maishani. Mmenielewa mpaka hapo? Labda nitauliza swali kutokana na mafundisho niliyofundisha wiki iliyopita. Unapokuwa kanisani kama hivi, umeokoka, unampenda Yesu, umeketi, si ndio? Umeketi. Naomba unifuate hapa. Ikatokea wakati labda wa kutoa sadaka, ukawa huna pesa ya kutoa, lakini ukiulizwa mistari ya Biblia unaijua, maana umeokoka tangu mwaka 73.
Umeshawahi kufunga zaidi ya mara 300 tangu umeokoka mwaka 73? Umeshawahi kuhudhuria semina za neno la Mungu zaidi ya mara 100? Karibu kila mhubiri uliowahi kumsikia au wengine wanaomsikia, wewe ulishawahi kuwa karibu kwenye mikutano yake yote. Mpaka na wengine wamehubiri, wamekufa, wameondoka, wewe bado upo, unaanza kwenda kwa wahubiri wengine. Lakini saa ya kutoa inapofika, huna kitu cha kutoa. Naomba uniambie hiyo feeling, hiyo hisia, wewe unajisikiaje wakati unajua maandiko, unajua kuomba, unaweza kukesha na kuomba, ukaimba pambio zote, lakini saa ya kutoa ni hamna hela. Naomba kujua hisia ya jambo hilo. Wakati chombo kinapita, unataka kutoa lakini huna cha kutoa. Hapa pembeni kuna mtu humjui, na nadhani kwa kuwa umekuwa mtaalamu wa kanisa, umekaa miaka mingi, huyu ni kama vile ni mgeni, unamjua kabisa huyu ni mgeni. Wanasema mtu mgeni mjini anajulikana. Kwa hiyo na huyu ni mgeni, lakini anatoa pochi alafu ndani imejaa, na umekaa unaangalia unasema, yani yule ana kama milioni 1 pale, umeziona kwa haraka. Hapa ile mnoti moja tu nyekundu moja huna mfukoni ili uweze kutoa. Hiyo hisia ndio nataka kuisikia. Like ujibu ile ya ukweli kabisa.
Mi kwa kweli baba nasikia vibaya sana. Ndio baba.
Ni kila mtu anasikia vibaya, lakini naomba kidogo kama unaweza kufafanusha kidogo hiyo hisia kwa mapana kidogo tu.
Kwa kweli ninaumia sana baba yangu.
Nini kinakufanya umie?
Kwa sababu natamani kumtolea Mungu alafu naona siwezi.
Now Biblia inasema mwaomba lakini hampati. Malizia. Kwa sababu mnaomba. Moja ya maombi vibaya ni moja ya kuomba huko vibaya ni okay, kuomba bila sadaka ni sawa, lakini kama ikiwa uliwahi kusema kwamba sasa kwa nini hawa wanahubiri kuhusu mambo ya pesa na mafanikio? Kaombe sasa wewe mbele ya Mungu uone kama atakupa pesa ambayo umejaribu kuipiga vita. Si kama mmenielewa? Kitu unachokipiga vita hakiwezi kuwa sehemu ya maisha yako. Acha hata kitu, hata mimi ukinipiga mimi vita siwezi kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo mimi na mafanikio yangu yote hayawezi kuwa sehemu ya maisha. Kwa hiyo mama amesema pale anasikia vibaya kwa sababu mwingine naomba wanaume pia nao.
Shalom baba.
Shalom.
Kiukweli unapokuwa uko pembeni, wakati mwingine sadaka inatolewa, kuna feeling fulani unaisikia ambayo ni ya tofauti kwamba huyu Mungu wakati mwingine labda ana upendeleo. Mbona nimezunguka sehemu nyingi, lakini kila nikifika mimi sina pesa, lakini mwingine amekuja jana tu anatoa ile shilingi 10,000. Kwa hiyo kuna hisia wakati mwingine unatafuta dhambi mpaka kwenye socks kwamba labda kuna mahali nimemkosea huyu Mungu, lakini unakuta hauna.
Ndio.
Ni kweli na kazi yamkini unafanya, lakini ikifika Jumapili ile pesa huna.
Asante sana. Huyu amejibu vizuri. Ametupa ufafanuzi. Na mara nyingine mawazo mabaya yanaweza kuja kwa haraka kwa mtu asiye na pesa. Kwa sababu anaweza hata kufikiri usikute huyu labda ni mwizi, Na ukimuita mbele mtu huyo wamwambie njoo tuimbishie pambio, pambio yake ya kwanza itakuwa waambieni wateule wajipe moyo, Bwana amekusudia kuwapa mema. Watu wanafarijika, lakini mfukoni hamna pesa. Wajipe moyo, Bwana amekusudia kuwapa. Ye imba, waambieni wateule wajipe moyo, Bwana amekusudia kuwapa mema. Now swali linakuja, lini atatupa mema? Umeokoka tangu 73, hujawahi kutuonyesha jema hata moja. Mpaka sasa unapambana na mtu aliyekaa karibu ambaye anatoa pesa, umeona ndani kuna pesa nyingi inakutesa. Sasa haya mema mengine yaja lini? Na hivi ni vitu tunataka tuvifikirie kidogo. We're talking about the money market, money trail. Mkondo wa pesa, shimo la pesa. Wangapi hapa wana simu ya sasa hivi ya mwisho kabisa ya Samsung, ya mwisho kabisa hapa juu, iliyotolewa mwisho, ambayo ni ngapi hiyo? Sana wewe unajua bwana. Note 9 ndio ya mwisho. Wangapi hapa wana Note 9? Yaani hiyo Samsung Note 9, yani ndio top of the line. Waambieni wateule wajipe moyo, Bwana amekusudi kuwapa Note 9 miaka ijayo, mwaka wa 2020 na 50. Now think of it. Now, simple question. Swali rahisi, kwa nini huna Note 9? Eh? Mama anasema hamna. Lakini niwaulize, nani anatamani kuwa na Note 9? Mwatamani lakini hampati. Wangapi wanajua iPhone? iPhone. iPhone sio Samsung. Lazima hilo kwanza wewe unajua. Wangapi wanajua iPhone? Okay, teremsha. iPhone ya mwisho ni ngapi? iPhone 10. Kama ile ya kwangu. Mbona hamkuniambia ndo iPhone 10? Kumbe mimi niko top of the line. Sasa ngoja niwaulize swali. Ngoja niwaulize swali. Wangapi wana iPhone 10? Nimeona mikono au hamna? Hebu nisaidie nawe kugeuka nyuma uangalie. Eh? Au kuna mtu jamani? Nani amenyosha? Waambieni wateule wajipe moyo, Bwana amekusudia kuwapa mema. Lakini wangapi wangetamani kuwa na iPhone 10? See? Yaani kwa jinsi mlivyonyosha wengi na wathibitishia. Hata ngoja teremsha. Hata mchungaji yule ambaye amewahi kupiga vita mafanikio ninayohubiri, inamaanisha kwa wingi wenu, inamaanisha kila mtu, yani hata yeye anatamani muumini amnunulie zawadi ya simu ya namna hiyo. Lakini kwa sababu hakuna uwezekano, akinisikia kama hivi anasema unaona wameanza, wanaongea kuhusu mafanikio tu.
Now, hebu tufikiri kwa nini Biblia iseme tunaomba lakini hatupati? Kwa sababu tunaomba vibaya. Anasema kwa sababu ili muweze kuvitumia kwa ajili ya tamaa zenu wenyewe. Now the problem is, unapokuwa umefanikiwa ni lazima utumie kwa ajili yako na kwa ajili ya Mungu. Lakini kama unapata kwa ajili yako tu, ndipo inapoonekana kitu hicho chote ni cha kupiga chini. Ndugu pale, hebu simama. Ndugu mwenye shati la blue, unafanya kazi gani?
Nafanya biashara ya buchari.
Bucha.
Ndio.
Kwa muda gani mpaka sasa?
Miaka 18.
Umewahi kuona faida?
Nimepata hasara ambayo nadaiwa mpaka sasa hivi na sijui nitalipaje.
Ni wakati wa kubadilisha mwelekeo.
Amen.
Kwa kifupi, biashara moja haiwezi kukutesa zaidi ya miaka 5 hadi 10, wakati kuna fursa nyingi. Biblia inasema hakika liko shimo wachimbapo pesa. Mimi nataka mnifuatilie jamani. Haya maneno naongea ni kama mbegu, ni kama mpanzi anayerusha. Angalia tu zinavyokuja hivi, naongea zinakuja. Kila neno ninaloongea ni mbegu linakuja kwako. Kwa hiyo kuna wengine linagonga kichwani, kaa chini, ndege anakuja anakula, anaondoka. Angalau ndege akienda kuitapika ile, kuitoa ile mbegu, itaota mti. Hata yeye ana nafuu kidogo. Lakini mwingine hapa natupa mbegu ya neno hili, mwingine analishika linaingia, yani likimgonga hivi linaingia, linazama kabisa ndani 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 kabisa, linakaa ndani yake. Njoo muangalie baada ya miaka 5 10, ameyafanyia kazi maneno yote niliyoyasema. Hata sasa mgali mna mashaka ya mambo ninayoongea. Hata sasa watu wengi wamepata faida ya maneno ninayozungumza maishani. Bwana mmoja, kuna mifano mingi, lakini mmoja, kuna mtu hapa anaweza, wengi tu walishapata hivyo, lakini natolea mfano huu. Siku moja tunaenda kama njia za kusini kusini, tunaambiwa kuna gari mara na sisi tukaja kushuhudia magari, malori mengi kama 6 7 hivi yameandikwa ngurumo ya upako. Na mimi simjui huyo mtu, lakini ni kama hivi ninavyoongea. Hata hapa ninapoongea wananisikiliza wengine kwenye TV, wengine kwenye radio. Ndio mbegu hizo natupa, zingine zikaanguka kwenye TV, zingine kwenye radio, zingine kwa wale wanaonisikiliza hapa. Kuna watu ndani ya miaka 5 hadi 10 watabadilika mpaka ushangae. Na ninakuambia, utakapoanza kuwa ni msimu wako wa kufanikiwa, usiongee na mtu mara mbili, piga kazi, fanya kazi. Acha hadithi nyingi na watu wasio na uelekeo, achana nao kabisa, piga kazi. Kuna watu wamekuwepo kuwa stands, wamekaa tu hawana chochote, achana nao, piga kazi. Mtu asicheze na wakati wako wa kuinuliwa. Piga kazi, piga kazi. Tatizo hapa ni kwamba watu wakishasikia maneno ya watu wanaanza kubadilika. Haya maneno ninayowaambia ni unabii. Ndani ya miaka 5 hadi 10 watu wengi watafanya vitu nilivyoongea leo, na nyinyi ni mashahidi, mtashuhudia.
Mmoja watu wataangaliana watasema maneno haya ndio yale yaliyotabiriwa na nabii mkuu Dr. GeorDavie kwa habari ya mafanikio ya watu, na sasa watu wanafanikiwa na hawaoni kuwa ni tatizo tena. Waswahili wanasema kitu usichokijua ni usiku wa giza. Hata wanafunzi wanapoletewa elimu vijijini wanakimbia shule. Kwa nini? Na elimu ni nzuri. Kwa nini wanakimbia? Ni kitu usiku wa giza. Imagine unaingia kijijini na gari, unafika kijijini na gari. Kijijini kabisa, watu hata vaa yao ni ajabu. Ukishapita na gari lako hivi, wakishaona unaona wanakimbia kama wanavunjika, wanaogopa gari. Kwani wewe hujawahi kuona? Mimi nimeona. Sasa usithubutu kusimama, maana ukisimama watavunjika wote. Watajua wameisha. Kumbe wewe unapita zako na gari tu. Ni kwa sababu ya nini? Maarifa. Naomba mkumbuke mithali zangu mbili. Nataka niwakumbushe hizi mithali mbili. Nimezizungumza kwa muda, lakini naomba tu nizirudie tena. Namba moja, nitazisema kwanza kwa Kiingereza nilivyozisema. You will never grow beyond your knowledge. You will never grow beyond your knowledge. Maana yake huwezi kukua zaidi ya kile unachokijua. Huwezi kukua au kuelevuka zaidi ya kile unachokijua. Naomba uweke hiyo ndani yako. Namba mbili, mithali ya pili. You can never succeed beyond the parameters of your faith. Huwezi kufaulu maisha zaidi ya kipimo cha imani yako kilipofika. Imani yako ikiwa imeishia hapa, huwezi kwenda juu. Lakini kuna mtu mwenye imani ya zaidi ataruka juu mpaka utabaki unashangaa, ameendaje huko juu? Ndio, tofauti ni nguvu ya mabawa ya engine kati yako na yeye. Hebu naomba kile kiti. Nataka niwape hadithi alafu niendelee na somo. Nawapa hadithi. Kila mtu aniangalie. Bwana mmoja aliishi kijijini miaka mingi. Ufahamu wake wote ulikuwa unajua mambo yaliyoko kijijini. Siku moja aliondoka akasema, wacha niende mjini nikamtembelee ndugu yangu ambaye anafanya kazi wapi? Mjini. Alipofika mjini akapokelewa na ndugu yake. Ndugu yake akamwambia, basi hebu nisubiri dakika chache niwahi ofisini narudi sasa hivi. Kwa yule ndugu alipokaa akasikia kiu ya maji ya kunywa. Sasa akaanza kuzunguka pale ndani kuangalia maji ya kunywa yanapatikana wapi. Hakuweza kuyaona kwa sababu kule kijijini amezoea maji yanakuwa kwenye mtungi na kata ya kunywea maji. Kwa hiyo elimu yake yote na ujuzi wake wote ni lazima maji yapatikane kwenye mtungi na kunywea kwa kutumia kata. Wangapi wanafahamu kata? Safi, inaonyesha sisi tumetoka vijijini. Sawa kabisa. Yaani kama hujui kata ningeshangaa. Labda umekulia mjini, umezaliwa mjini, umekulia mjini, lakini utakuwa ulienda kumtembelea bibi siku moja. Wangapi wanajua mtungi? Wangapi wanajua maji ya kunywa yaliyowahi kuwekwa kwenye mtungi? Safi. Kwa hiyo lazima uchote kwa kata, inakuwa na fimbo. Kwa hiyo unaidumbukiza, unanyanyua, unashika ule fimbo, unakunywa maji ya baridi kutoka kwenye mtungi. Kwa hiyo Ufahamu wake wote wa maji ya kunywa ulikuwa ni kwenye mtungi. Kwa hiyo alipokuwa anatembea mle ndani, nyumba ni ya kisasa mjini, anaenda huku anaona dude jeupe limekaa kama ni friji hilo, lakini analiangalia hivi, anaona sijui ni kitu gani, analifunika, haelewi ni nini. Akazunguka mpaka akafika chooni. Sasa alipofika chooni akakuta choo kile cha kuketi cheupe kisafi, alafu kuna maji kwa chini. Akasema, kumbe watu wa mjini bwana, kumbe mitungi yao ni mieupe. Kwa hiyo akarudi mahali aliona glasi hivi kama kikombe hivi. Alipoona glasi akaona hii, akachukua, akafika pale chooni, akachota yale maji chini, ni masafi meupe, maana choo chenyewe ni cheupe na ni kisafi. Alivyonyanyua akayatazama na maji safi, akaanza kunywa. Akasema, maji ya baridi mjini bwana, hebu ngoje kaka akija niongee naye. Yaani hata situpate mtungi wa namna hii kijijini. Basi kaka yake mara tu si muda akaingia. Alipompokea akasema, kaka. Yaani kumbe mmeendelea namna hii, hata mambo ya kijijini umesahau bwana. Kwa nini? Si nikashikwa na kiu bwana, nikawa natafuta mtungi uko wapi? Njoo nikuonyeshe. Anampeleka mwenye nyumba mpaka chooni, akamwambia, bwana, mna maji ya baridi mno. Alafu maji yake hata hayaishi, ukichota yanaongezeka, ukichota yanaongezeka. Akamwambia, umekunywa haya? Akamwambia, safi mno. Akamwambia, mjinga wewe. Hiki ni choo. Kaka, hiki ni choo. Choo kivipi? Sasa hata choo wewe umesahau, kwetu kijijini choo vinavyokuwa vile vyoo. Sasa hiki choo kinafananaje kuwa choo? Anaonyesha hali ya kuwa na ujinga. Kwa nini? Nataka mjue jambo moja. Sio kwamba hana akili. Anazo na anaweza kuwashinda wengine hata katika mitihani. Tatizo ni kwamba hana maarifa zaidi ya yale anayoyajua kijijini. Na kwa sababu hiyo ameambulia kunywa maji ya choo. Sasa wengi wenu, naogopa hata kuzungumza. Wengi wenu mnaufahamu ule wa kilokole ambao hauwaruhusu kufunguliwa hazina. Rudisha hiki kiti niendelee. Huo ufahamu hauwaruhusu, haumruhusu Mungu kuwafungulia ninyi hazina. Kwa kila level ya juu ya ufahamu unafunguliwa mlango mmoja kulingana na watu wenye level hiyo. Ukionekana bado una ujinga unarudishwa. Si mifano mnaona hata watoto wanaposoma shule, kama hajafaulu vizuri anarudishwa. Ndio hivyo hivyo katika maisha. Sasa niwaulize, wangapi mmerudia darasa? Wengine mmerudia darasa mara karibu 50, miaka karibu 10 na hamjawahi kwenda mbele, mmebaki darasa lile lile. Na ndio maana kila mara unaota uko darasani. Na hiyo ndoto haiwezi kuwa solved mpaka siku umetatua ule ufahamu, ukavuka hiyo level ya darasa, haitarudi tena. Wiki iliyopita niliwapa mfano, naomba niurudie kabla sijasoma maandiko fulani hapa. Nifuate tu, kuna kitu utakipokea. Niliwapeni mfano kwa kifupi, naomba leo niufafanue, niuseme vizuri. Niliwaambia kuna mzee mmoja Morogoro, niliishi Kwake aliniita kwa ajili ya kufundisha kwaya kanisa la TAG Morogoro Sabasaba pale Morogoro Sabasaba pale Assemblies of God mwaka 80 pale mwanzoni. Mzee alikuwa anaitwa Mzee Thomas Mkua. Alikuwa ni mkurugenzi wa masoko ya tumbaku Tanzania, lakini alikuwa ni mtu aliyeokoka vizuri sana. Na wakati huo kanisa la Assemblies of God askofu wake alikuwa ni Emmanuel Lazaro ambaye sasa hivi ni mzee. Na mimi na wengine tuliokuwa na mzee Mkua tuliangalia lile jambo. Tuliona jinsi anavyompenda Mungu kwa moyo wake wote, lakini ni mkurugenzi wa masoko ya tumbaku Tanzania. Pesa anayotumia yote anayetulipa sisi tunakula ni mshahara yake kutoka kwenye mishahara ya tumbaku. Sasa akiwa mkurugenzi wa masoko ya tumbaku, yeye alikuwa na gari. Kwa hiyo katika kanisa lile la Assemblies Morogoro pale, yeye alionekana ndo mtu tajiri. Serikali ilikuwa imempa nyumba nzuri, anaishi, na sisi tukapata mahali pazuri pa kukaa. Lakini alinunua vyombo vyote vya kama hivi vya mziki hivi vyote vya kanisa vyote. Hakuna mchungaji hata mmoja aliyesema rudisha. Si kama mpaka hapo tuko pamoja. Hilo nililishuhudia kwa macho yangu. Na alikuwa kiongozi kanisani wa kuheshimika. Alisaidia kujenga makanisa ya Assemblies of God. Kila mchungaji nilishuhudia kwa macho yangu anamwendea kumpigia magoti, kumlilia msaada wa kanisa chake kujenga. Alitoa misaada kwa pesa anayolipwa kutokana na kazi yake ya masoko ya tumbaku. Na akisafiri kwenda nje kama mkurugenzi wa masoko ya tumbaku, alikuwa anaenda anasema, tumieni tumbaku nzuri kutoka Tanzania. Tumbaku yetu inatengeneza sigara nzuri sana duniani. Wakishaongea akimaliza analipwa chake, akirudi ananunua vyombo vya huduma, kila kitu, akija anajengea makanisa. Hakuwahi kutengwa na kanisa la Assemblies hata siku moja. Alikuwa muhimili wa kanisa. Now leo hii, hapo ni wakati huo. Leo hii ninapoongea hivi, utashangaa kuna mtu wa makanisa kama hayo anaweza kusema, huyu anapotosha watu. Na usikiliza, ni swala la akili tu. Akili ni nywele. Sio lazima uishi kama ninavyoishi. Sio lazima ule mkate kwa Blue Band. Kama umeamua kula makukuru, kula makukuru. Lakini kama unaweza ukafanya kazi za baraka zikakuzalishia zaidi na ukapanda viwango, mimi nakutakia wewe upande viwango. Lakini huwezi kuondoka mahali ulipo kama hujaamua kuchukua hatua. You have to take a step. Huwezi kufika Moshi kama hujaondoka Arusha. Ili mradi unaendelea kubaki Arusha, hutatudanganya kuwa uko Moshi. Ni haiwezekani. Ili mradi unaendekeza mawazo ya kilokole ya chini sana ulionayo. Hamna mtu aliyeokoka kama mimi, naweza kukiri. Nimeokoka miaka mingi sana, kama miaka 40 iliyopita. Au miaka 40 ni umri wa mtu. Nimemtumikia Mungu, nimempenda Mungu, nimekuwa shujaa na hodari kwa mambo ya Mungu miaka yote. Hakuna mtu asiyelijua hilo. Yaani mpaka nilipofika sasa hivi hapa ni kwamba Mungu sasa ananilipa.
Juhudi zangu za zamani. Kuokoka ni safi, kila mtu aokoke, kila mtu ampende Mungu, kila mtu ashike neno, asome neno, lakini bila kuwa na akili ya kuweza kukupa kipato. Hata Paulo anasema asiyefanya kazi. Na mimi naongezea, kama unafanya kazi isiyo na kipato, haina hela. Yaani wewe maisha mema utayasikia tu. Yaani hata zamani sisi, ngoja niwape mfano, maana mimi naongelea vitu through hata experience. Maisha yetu sisi miaka ile mingi iliyopita tukimtumikia Mungu, tukienda kuimba kwenye mikutano ya Mzee Kulola, Mzee Emmanuel Lazaro askofu, hatulipwi hela, hatulipwi. Unaenda kwa moyo wa furaha, unaimba, unaambiwa Mungu awabariki vijana wetu. Tunaondoka, asante mzee, na heshima tunatoa, tunaondoka. Unadhani Mungu alikuwa haoni? Najizuia kulia kwamba Mungu alikuwa haoni? Alikuwa anaona. Ameniwekea akiba. Lakini leo hii nilivyosimama, ningekuwa kijana nianze kuimba kanisani tena, ningekuwa sasa hivi ule umri ule wa kama hawa wanaopiga mziki wanaimba, unidanganyi niimbe bure, utanilipa kwanza. Kwa nini? Majira yamebadilika. Ilivyokuwa jana sivyo ilivyo leo. Zamani mhubiri angeweza kuchukuliwa ukaambiwa tu njoo, nilikuwa naambiwa mara nyingine njoo njoo tuhubirie mahali huku na huku, utumiwi nauli wala nini, tafuta mwenyewe, nenda pa kutembea kwa mguu, tembea mpaka ufike. Unapeleka neno la Bwana. Ukifika mahali pa kulala ni chini, hamna godoro, ni mkeka, na utalala kwenye mkeka. Simeleta neno la Bwana. Huo ndo ulikuwa wakati huo. Lakini wakati huu nikiitwa Marekani lazima nihakikishe wamenilipia ticket business class, sio economy, business class. Na wamenilipia hoteli ya kueleweka. Na kuja kuchukuliwa na gari la thamani ili isionekane tofauti kati ya magari yangu na gari nitakalopanda kule liwe mkweche. Haiwezekani. Lazima yule yule nikishatoka hapa, nikakanyaga hapa, niko safi. Kwa nini? Majira yakibadilika, akili pia lazima iongezeke, iongeze kiwango cha ufahamu. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi nilivyoanza kuelekeza, sio watu kulewa sijui nini, maana watu wengine mawazo yao ni mafinyu mno, ndio yale yale. Mwambie mwenzako hayo mawazo yao ndio hayo hayo. Ujumbe wangu haukuwa huko, ujumbe wangu ulikuwa huwezi ukaachia kazi iliyokuwa inakupa kipato kikubwa kama huna uhakika wa huko unakokwenda. Huo ndio ujumbe wangu katika jambo zima. Kama ulikuwa breweries, unafanya kazi inakulipa vizuri, umeokoka, baki na kazi yako breweries mpaka hapo Mungu atakapokupa kazi inayokulipa zaidi ya ile ya breweries.
Kama ulikuwa unafanya kazi baa, unalipwa vizuri na umeokoka, unampenda Mungu sasa, lakini ukija kanisani unajaribu kuangalia uwezekano wa kazi. Kazi iko wapi? Hamna kazi bado. Baki na ile kazi huku unakuja wapi? Kanisani. Baki na ile kazi yako mpaka hapo Mungu atakapofanya muujiza wa kukubadilishia style ya maisha. Na hiyo style ya maisha ni lazima iwe ni bora kuliko ile ya baa. Lakini kama style ya maisha itakuwa chini ya ile ya baa, ni bora ubaki na kazi yako mpaka hapo muujiza wa ukweli utakapotokea. Try to understand. Jaribu kunielewa ninapoongea. It doesn't make sense. Wewe ulikuwa mwimbaji wa Bongo Flava, umejulikana nchi nzima. Siku ulipoombewa wokovu tu pap, unasema naanza kuimba twende juu Sayuni. Kwa hiyo hela zote ulizokuwa unapata sasa kwenye show zako, sasa niambie, ni mchungaji gani atakubeba wewe mgongoni kama msalaba wake? Na ukija kwetu kanisani lazima utoe fungu la 10. Lazima utoe sadaka za maagizo. Kwa hiyo mimi kwangu, wewe hata kama ulikuwa umejulikana Bongo Flava nchi nzima, lakini ukishaokoka ukaja kanisani alafu ukashindwa hata kutoa sadaka, hunifai katika ufalme wa Mungu. Ni bora ungebaki Bongo Flava wakati umeokoka. Nimeokoka jamani, mnajua habari zangu, lakini sasa naanza kuimba love love, uko kwenye Bongo Flava, watu wanapiga makofi, wanatoa pesa zao. Ukiondoka na mipesa yako unasema sasa naenda kumsapoti mchungaji ajenge kanisa, maana lilikuwa kanisa limekaa vibaya lile. No, that's the idea here. Hii ndo niwaambia the kingdom idea for money trail. Wewe ulikuwa unafanya kazi air hostess, niliwaambia siku ile, mnafanya kazi wa ndege. Kinachokuachisha siku ulipookoka ni kwa sababu unaogopa abiria anapokuambia niwekee taska. Hiyo tu. Yani hiyo imekuwa ni pepo kubwa limekufukuza mpaka kwenye ndege, umeteremka ngazi, umeacha ile kazi kabisa, umeondoka, umeenda kijijini kwako kwa mchungaji wako. Unasema naomba uniombee nipate kazi. Matokeo yake umekaa sasa bila kazi miaka karibu 7. Unadhani Mungu hana akili? Kwamba nataka watu mnielewe. Ujumbe wangu uko very simple. Yaani ni watu tu wenye akili ndio wanielewe. Hata wale mnaofanya kazi kwenye mahoteli makubwa kama New Arusha, siku hizi the Arusha Hotel wanaita, au Mount Meru na kwingine. Sisi tunajua wote tulitembelea mahotelini, kuna vyakula ambavyo vinapikwa na wine. Angalia jinsi mlivyo na mawazo ya kilokole. Na wengine mmeshakula bila kujua. Ukasema hiki kitu tamu, lakini wame marinate kwa kutumia wine na umekula. Ndio maana Yesu alisema, bwana, mnapokwenda jamani kula, msiulize ulize. Hii kitu ninayofundisha Yesu alipambana nayo tangu mwanzo mpaka afikie kuongea hilo neno. Ni kwamba, hebu kwanza nisikilize kidogo. Wanafunzi wa Yesu wako aina nyingi. Tuchukue wale wa karibu kabisa ni 12, ambao mmoja alijiua. Yule aliyejiua alikuwa mhasibu. Na unataka uelewe, Hakuwa mbabaishaji kuhusu pesa. Ni economist, ni mwanauchumi. Alikuwa yani ni msomi mwenye elimu ya pesa. Yani anaweza kukutazama kuanzia juu ulivyovaa mpaka chini akajua nitakuuza shilingi fulani. Na hajakosea. Judas Iscariot. Ndio maana alipomsaliti Yesu akajua namna ya kupona sio mazungumzo, ni kurudisha pesa. Alizirudisha pesa, jamaa wakamgomea, akamwambia utajua mwenyewe. Akaona sasa wacha pesa ichukue tu maisha yangu, kilichofanyika kichukue na mimi maisha yangu. Hawa ni wale aliowaita nani? Yesu. Kina Mathayo, kina Luka. Mathayo mtoza ushuru. Na kuna watu ambao walikuwa wanatoza ushuru. Watoza ushuru walionekana ni wenye dhambi wakati ule. Najua hata nyinyi mnajua mpaka leo kuna mambo tu yanakuaga bado hayajakaa vizuri. Ndio rais anarekebisha rekebisha kidogo. Lakini si mnaelewa. Watoza ushuru enzi za Biblia walionekana ni watu wenye dhambi. Walikuwa wanachukua mapato isivyo sawa. Huyo au baadhi Yesu aliwaita kuwa wanafunzi wake. Nao kitendo cha Yesu kuwaita inamaanisha ufalme wa Mungu utashughulika na mahitaji yao. Lakini naomba uzingatie jambo moja. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru ambaye alipanda juu ya mti ili amuone nani? Kwa nini Yesu alipomuona Zakayo akamwambia shuka twende nyumbani? Kwa nini hakumuita kuwa mwanafunzi wake? Akamwambia twende unifuate, acha vyote unifuate. Wakati alimwambia Petro, acha nyavu zako, njoo uwe mvuvi wa watu. Na siku moja Petro anapose swali kwamba tumekufuata mzee, sasa tutapata nini huku? Ishu ya ufalme ni kuhusu kupata nini huku? Tutapata nini? Hata watumishi wangu wao mnaona sio wangojezi, hawa watumishi wanapendeza. Nyinyi mnaona wanapendeza. Mtu anawezaje kupendeza kwa maombi namna hii? Kama ni maombi wako waomba wenye wapiga maombi wengi sana hawapendezi hivyo. Mtu anapendeza kwa pesa. Ondoa shilingi na yeye utaona anabadilika. Ongeza shilingi unamuona. Now Petro akaambiwa utapata mara 100 katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Now forget about ulimwengu ujao because hatujui nini kitakachofuata, maana sasa hivi tunaishi hapa. By the way, sasa hivi mimi nadaiwa ada na watoto. Kwa hiyo ukiniambia habari ya ulimwengu ujao mimi sikuelewi. Tuache hiyo kwa sababu si ipo. Kama ipo, malizia. Kama ipo, ipo tu. Tuongelee kuhusu nadaiwa kodi. Tutapata nini? Anasema utapata mara 100, nyumba, ndugu, hivi na okay. Swali tuliloachiwa au waliloachiwa kina Petro, how do you get mara 100? Hiyo ni swala la nini? Akili. Knowledge. Hawa waimbaji wangu hawa wazuri, mnafurahia bendi wanapopiga, mnacheza. Nikiwanyima, nikiondoa shilingi sasa hivi wako, nikiondoa shilingi wanafanya, alafu unaona mmoja mmoja anateremka ngazi anaondoka. Kesho hawapo. Money speaks for itself. Unaona wenye akili wamenielewa. Angalia. Angalia.
Mtayakumbuka haya maneno baada ya miaka 10, na hii sauti yangu itarudiwa tena baada ya miaka 10 nayoongea leo. Mtu aliyowatangulia miaka mingi mbele anaona mbele zaidi. Una uwezo wa idhibiti nafsi yako, usifanye mambo ya dhambi, lakini ukafanya kazi za watu. Mwangalieni Daniel. Mwangalieni Daniel. Mwangalieni Daniel kwenye Biblia. Alipewa kazi na mfalme kuhakikisha vyakula vimewekwa kwa mfalme, vinywaji. Vinywaji gani? Nauliza vinywaji gani? Vinywaji gani? Lakini kwani aliruhusu kikaingia ndani yake? Alijua tu hapa niko kazini. Alipiga kazi, akamaliza, akaondoka zake. Kuna andiko hili hapa nataka tulipitie mara moja tu. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Tatizo ni msingi tulioukuta, msingi wa imani tulioukuta. Mimi nimewahi kushuhudia askofu kwenye mikutano ile ya Injili, anakwambia wengine wanahubiri kuhusu magari, manyumba. Baada akishashuka jukwani sasa, gari liko wapi sasa tupande? Na mimi nilikuwa ni mwimbaji, niko pale naangalia, yani huyu anaongea, wanahubiri magari, magari ya thamani. Halafu anaomba aletewe gari, tena inatafutwa gari iliyo nzuri mbebe mtumishi wa Mungu. Nao hili jambo lilinisumbua kwenye akili. Kama umeamua kuachana na mambo ya dunia, tembea uchi. Nenda, acha na nguo, acha. Si tulivikuta duniani? Acha tu. Na nyumba yako unajengea bati la South kwa sababu gani? Si uache, yani mambo hujui wale jamaa wana viwanda vya wine kule South Africa. Oh, come on now. Macho kuniangalia kama vile jengea nyasi, utakuwa umeokoka vizuri zaidi. Na mbinguni utaingia. Hata kama mbingu, siku ya mbingu itachelewa ukakaa miaka mingi zaidi, kaa kwenye nyasi. Nyumba ya udongo, nyasi. Usijaribu kuwaza kujenga nyumba ya bloko, kwa sababu simenti hujui imetoka wapi. Unapoingia swala la viwanda, wenye viwanda kama kina Dangote wanaotengeneza simenti, hujui wana viwanda vingine vingine. Pesa inayotoka huku inaingia huku, umepata simenti, unajengea. Una akili kweli wewe na wokovu wako? Sasa si mnataka wokovu? Tuongelee sasa. Maana sasa nataka tuweke tukae, wokovu halisi ndio huu. Acha kila kitu, kaa bila kitu chochote, utakuwa umeokoka. Lakini mimi nawafundisha elimu ya ufalme wa Mungu. Hii ni ya wenye akili tu. Strictly wenye akili tu. Watoto nje. Na maana watoto kiroho. Yaani wachanga kiroho wakae nje. Naongea na wale wenye akili tu. Hebu twende hapa. Mstari wa 17
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 17.
mpaka wa 20, alafu ruka nenda 24.
Neno linasema, lakini kama Bwana alivyomgawia kila mtu, Kama Mungu alivyomwita kila mtu, na enende vivyo hivyo. Ndivyo ninavyoagiza katika makanisa yote.
Kwanza kabla hujaendelea nataka nitafsiri. Paulo anazungumza kwa Wakorinto. Jamani, kila mtu ulivyoitwa baki hivyo hivyo. Wewe umeitwa huko kwenye supermarket kubwa kuliko zote. Katika ile supermarket ukiingia, wangapi wamewahi kuingia kwenye supermarket? Okay, kumbe wengi wajanja. Ili moja linawashinda kwa sababu gani? Okay. Ulipoingia supermarket, uliangalia vizuri? Kuna watu wanapangwa section, eh? Haya, hawa wanauza section hii, section ya vyakula, sijui ya nini, ya nini, ya nguo, ya nini, alafu section ya vinywaji. Umewahi kuangalia urefu wa shelf ya vinywaji kwenye supermarket? Unaanzia kule mpaka kule. Hivi vya nini vyote? Lakini wewe umepangwa huko hapo. Huwezi kusema sitaki kazi kwa sababu nimeokoka. Ni mjinga. Hapo ndo mahali pa kufanya kazi. Kwani unakunywa? Si umeidhibiti nafsi yako? Tulisoma andiko. Wewe haikuhusu. Piga kazi, pokea pesa yako, jenga maisha yako na ufalme wa Mungu. Kama umeokoka ukiwa hapo, Paulo anachokisema, rudia hapo mstari huo. Paulo anachokisema, kama umeokoka ukiwa kwenye hiyo section, Paulo anasemaje?
Lakini kama Bwana alivyomgawia kila mtu, kama Mungu alivyomuita kila mtu, na aenende vivyo hivyo.
Aenende vivyo hivyo.
Ndivyo ninavyoagiza katika makanisa yote.
Na Paulo naye sio Yesu tu, hata Paulo alikutana tena na mzimu wa hili jambo. Naye akatoa tamko, akasema naagiza kwenye makanisa yote. Kama uliitwa uko basi, uko wapi, uko wapi, una kazi yako unafanya inakulipa. Mradi sio kazi zinazohusu kuudhuru mwili. Unajua Biblia inatukataza kazi zote ambazo unaziingiza ndani ya mwili, zinashiriki mwili. Hizo ni dhambi. Na wengine mnadanganywa na lile andiko, hata si tulihubiriwaga, msiguse, msishike, msionje. Soma vizuri Biblia. Ni sawa na yule aliyeuliza siku ile, sasa Biblia inasema ole wake ampai kileo, lakini ameishia hapo. Kule mbele tulisoma zaidi, walisema hili. Kwa hiyo mwenye swali la usiguse, usishike, usionje, ukiniuliza nitakujibu saa hiyo, maana ninajibu tukabambe. Nitakwambia kwanza mpaka historia ya hilo andiko liliandikwa kuwapi, ilikuwaje mpaka wakafikia mwafaka huo, ni nini hasa kilichokuwa kinaambiwa usiguse, usishike, usionje, mambo haya huharibika wakati wa kutumia. Hiyo ni language, hiyo ni lugha. Ilikuwa na maana gani hasa? Hiyo nitakujibu kama utauliza swali, kwa sababu hamna swali siwezi kujibu, kwa sababu sio ujumbe wangu. Endelea mbele. Kwa hiyo anasema ndivyo ninavyoagiza katika makanisa yote.
Agiza katika makanisa yote.
Makanisa yote aliagiza hivyo kwamba jamani, hiki kitu kisiwe tatizo kwetu, kisitusumbue. Na ndio maana hata yeye alikuwa na wafadhili kina Akaiko, Stefana na wale jamaa, mnajua biashara walizokuwa wanafanya, maana hata hazielewi. Israel, katika Israel biashara kuu ni za mizabibu zinazotokana na mizabibu na mizeituni. Tuendelee pale 18.
Je, mtu fulani ameitwa hali amekwisha kutahiriwa? Asijifanye kana kwamba hakutahiriwa.
Ndio.
Mtu fulani ameitwa hali hajatahiriwa bado, basi asitahiriwe.
Naam, hilo limeeleweka. Twende mbele.
Mstari wa 19. Kutahiriwa si kitu na kutokutahiriwa si kitu, bali Kuzihifadhi amri za Mungu.
Kuwa ndani au kuwa kwenye kazi ambayo we unahisi kwamba yani hata nisemeje, hauzi labda bia. Sawa eh? Kuwa kwenye kazi ambayo unahisi ushiki vileo haikufanyi uonekane uko bora kuliko yule anayeshika. Ni kwa nini? Cha msingi kinachotajwa kiko hapa mbele.
Kuzihifadhi amri za Mungu.
Yes. By the way, niwaulize swali na ninawaachia hilo swali mbaki nalo. Katika amri ya 10 za Mungu, mmewahi wote mnazijua amri 10 za Mungu? Mnazijua eh? Hiki tunachokiongelea leo cha wewe kuuza au mambo ya vileo kimeandikwa pale kwenye amri 10 kwamba usimuuzie. Mimi nawafikirisha, maana mimi niko mbele sana. Niko mbali yani. Mimi I'm very smart. Kuanzia rohoni mpaka mwilini. Niko mbali sana. Niko mbele mno. Kwa hiyo nawafikirisha, sitoi kila jibu kwa sababu nikitoa kila jibu akili yako itamaanisha haina kazi. Nataka akili yako ifanyeje? Itumike. Twende.
Mstari wa 20.
Ndio.
Kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa.
Mmesikia? Hamjasikia eh? Mmesikia? Kwa nini mwalimu wa shule akiokoka anajisikia anaweza kuendelea na kazi yake wakati analipwa kwa kodi ya serikali inayotokana na viwanda kama tumbaku, bia, sigara? Analipwa mshahara wake kutoka kwenye hizo. Kwa nini yeye ajisikie anaweza kubaki kuwa mwalimu? Kwa nini yeye aseme nimeokoka na acha kazi? Huyu mmoja ni direct, mmoja ni indirect. Wenye akili, hiki ni chuo kikuu cha manabii. Rudia mstari wa 20.
Mstari wa 20. Kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa.
Twende mstari wa 24.
Ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo.
Jamani, tunaenda vizuri? Na wauliza, tunaenda vizuri? Tatizo kubwa ni misingi ya imani tuliyoikuta. Mimi nimekuwa nikirekebisha msingi muda mrefu wa mambo mengi. Sasa nimefika kurekebisha huu. Na kazi za nabii ni pamoja na kuvunja na kubomoa na kujenga upya. Hainiingia akilini nikanyooka kwako hivi. Niangalie. Nikakwambia chukua shilingi 50,000 kwenye mfuko wako, tengeneza hizi pavement 5 10 hapo. Ukasema mimi sina kazi. Wakati kazi zimejaa. We unachagua kazi. Unachagua kazi kutokana na misingi ya wokovu uliojengewa. Ndio maana unalala njaa. Bendi kama hii, bendi nzuri kama hii, wakitegemea pesa tu ninayo hapa hapa, watalala njaa pia. Lakini wakichukua tenda ya kupiga pale New Arusha Hotel kila siku Jumamosi wameomba wapige, wanalipwa milioni 3, Wameongeza pato, wanapiga jazz, watu wanafurahi. Wengine wanasema okay, ngoja niwaulize swali. Wale watu wote ma DJ mliwakaribisha kwenye sherehe zenu manyumbani, wakaja na vyombo vyao, vile vyombo unajua vimekuwa kwenye baa ngapi? Mbona ukuwa na ufahamu wa kuwaambia siwataki hao? Kwenye kumbi zote mlizofanya sherehe za harusi za nini kote, baada ya harusi yako na kitu chako, nini kingine kinaendelea? Naomba mnijibu bwana. Wakati fulani nilikwenda nilala hoteli ya Ramada Dar es Salaam. Hoteli kubwa sana, iko Mbezi Beach. Siku nilofika kulala pale nikaambiwa, tena jana tu Freemason walikuwa hapa wengi kutoka nchi mbalimbali duniani. Na chumba kile unachokipenda mheshimiwa ndo walilala yule mkubwa wao. Nikasema nipe tu hicho hicho. Nikalala. Sasa ina maana kwamba ungefanyaje kutokea hapo? Wangapi wamewahi kulala guest house au kwenye hoteli? Ulijua kabla wewe hujalala walikuwa wanafanya nini kwenye kitanda? Si unataka kuwa mwokovu zaidi kuliko mimi? Naomba jibu. Wangapi wamejenga nyumba karibu kuna baa au kuna hivi mahali fulani, au wanaishi mahali kuna baa karibu? Ilikunyima usingizi? Ulishindwa kulala? Basi wewe ndio umeokoka. Maana katikati ya mambo ya dunia yote, kama unaweza kupata usingizi wa amani ukalala, ina maana Mungu yupo pamoja nao. Lakini kama unafikiria umeokoka zaidi ya hawa ninaowaambia, hama, tafuta sehemu nyingine. Ukikuta kuna shida pia hama. Uwe mtu wa kukimbia kimbia tu kila siku. Wangapi wamewahi kupanda mabasi? Ulijua lile basi, mwenye basi ameweka kitu gani pale ndani kama sala fulani? Imeandikwa maandishi ya Kiarabu. Mbona hukudai ushuke? Na kila ukisafiri unaomba ile ile luxury coach ile. Ulijua pesa alizopata alitoa kafara watu wangapi? Naomba msiniangalie kidini, mnijibu maswali. Wangapi kabla hamjajenga mnaishi kwenye nyumba za kupanga? Nyosha juu. Sawa sawa, asante sana. Kwa nini unakaa kwenye nyumba unayokaa? Hiyo ya kupanga hiyo. Kukaa kwenye nyumba ya kupanga sio shida. Mimi nauliza, kwa nini unakaa kwenye nyumba? Unajua mwenye nyumba ameijenga jenga vipi? Unajua alichimbia kitu gani chini kama ulinzi wa nyumba yake? Je, wewe inakuathiri kitu kukaa pale? Si umeacha imani yako ya Yesu? Wewe ndio umeokoka sasa. Wangapi wamewahi kuona doctor specialist mlevi safi? Wangapi wamewahi kujua doctor specialist amefanya operation, yani yeye ana operate watu lakini mpaka alewe kwanza? Mlikataa watu wenu wasifanyiwe operation au wewe?
Si walokole jamani, ama atafute dokta mlokole. Si alifanya? Si alifanya operation? Ndio. Wangapi wamewahi kufundishwa na mwalimu mlevi, mvuta sigara? Ulikataa asikufundishe? Wangapi wameanza kuelewa ninachoongea? Yaani kwa kifupi, yule dokta anachokifanya kama amelewa, mimi haini, mradi afanye kazi yake inayotakiwa kufanyika. Mimi sishiriki mambo anayoshiriki, kwisha. Basi. Kama uliweza kulielewa hilo, unashindwaje kuelewa mambo mengine ninayoongea? Wangapi wamewahi kuwa na mabosi ambao ni walevi? Sawa kabisa. Na mmewahi kuona, unajua, na kuna wengine huenda mmewahi kuwa madereva wa mabosi ambao ni walevi chakari. Anakwambia twende huku, na wewe umeokoka ni driver. Kama wewe umeokoka ni driver, bosi ni mlevi, utampeleka, anapaki baa, anakunywa, wewe utasema mimi sinywi. Ni sawa kabisa. Hiyo ni sawa kwa sababu unazuia kitu najisi kisiingie wapi? Ndani yako. Kwa hiyo utakaa kwenye gari, atasema na wewe bwana umeokoka, kwa chukua hii 100,000 basi nisubiri, wacha mimi nikanywe kanywe kidogo. Hiyo 100,000 ulichukua au utachukua? Kwa maneno mengine ilikuwa akatumia 100,000 kukunywesha pombe, lakini kwa sababu huendi ndani kunywa kwa ajili ya imani yako, umechukua pesa ya pombe, utakwenda kuitransfer ukale ugali. Sasa hiyo ni akili sasa. Hiyo ndio akili ninayozungumza. Lakini utakuta, na ngoja niwaulize, bado anaweza akatoka hapo, wafanyakazi kule ndani wakabeba makesi mawili matatu ya bia, wakapakia kwenye gari, na wewe ukafungua mlango ukayapakia. Ukimaliza mnaenda, kama amelewa akajitapikia, ukifika nyumbani utambeba, utahakikisha umempelekea kwa mke wake vizuri, na utabeba yale makesi uyaingize ndani. Ukimaliza utanawa, utatakasika, utaendesha gari yako na utakuja kanisani na mshahara unalipwa. Hiyo ndio akili ninayoongea mimi. Lakini utakuta mtu kama huyo anaacha kabisa kazi ambayo ingekuja kumpa maslahi na mafao makubwa, kisa kwa sababu niko na bosi ambaye ni ndio akili ninayowapa, kwamba tenganisheni vitu vya dunia na vitu vya kiroho. Sisi tuko duniani lakini sio wa ulimwengu huu. Tumefikia mstari gani pale? 24. Ningetaka tusome tena Luka 7. Ikiwa Paulo anasema injili hii yenyewe hii tunayohubiri, anasema yani hata kwa unafiki acheni injili ihubiriwe jamani. Hata mtu kama ni mnafiki, wewe muache tu, anatusogezea sisi mambo. Huyo mtu ameelewa hilo somo. Lakini hebu naomba sisi wote kabla tujasoma huu mstari, naomba wote mniangalie. Chukua kwamba ulikuwepo siku Yesu yupo. Hivi hivi na ufahamu wako ulionao sasa kuhusu Mungu na wokovu, ulikuwepo siku hiyo Yesu yupo, ukaona maneno aliyokuwa anaambiwa. Na labda hebu tusome hilo andiko ili nielezee hiyo tafsiri, itakaa vizuri zaidi tukielezea baada ya hapo. Hebu soma pale.
Luka 7:33 na 34.
Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja,
Rudia tena.
kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja, hali mkate wala hanywi divai.
Weka koma kama ilivyowekwa pale.
Naomba nirudie.
Hali,
Hali mkate wala hanywi divai.
rudia tena.
Hali mkate wala hanywi divai.
Jamani, sio hanywi maji, divai. Twende.
Nanyi mwasema ana pepo.
Kwa sababu tu hali nini? Yesu akasema isiwe shida. Kama Yohana anaonekana ana pepo, mimi nitarekebisha. Okay, twende. Mstari wa 34.
Mwana wa Adamu
Ambaye ndiyo Yesu.
amekuja.
Rudia tena.
Mwana wa Adamu amekuja, anakula na kunywa.
Kuna nukta mbili. Kumbuka kinachoongelewa ni hapo juu. Haya ni maandishi. Baki na huo mstari huo huo, mimi naomba nirudi tu mstari wa juu. We baki hapo hapo. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Endelea hapo.
Mwana wa Adamu amekuja, anakula na kunywa.
Lakini wanasemaje tena?
Nanyi mwasema, tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi.
Naomba kiti nikae bwana. Nipe bwana kiti mimi nikae bwana. Maana unajua jamani, mimi nawahubiria nyie. Hayo maandiko mmeyaelewa? Yesu aliona isiwe nini? Isiwe tabu. Mimi nitasawazisha hili jambo lililowafanya nyie mpaka mumuite Yohana ana pepo. Kwa hiyo hebu soma tena.
Baba.
Maana ingeishia tu hali wala hanywi. Yesu anasema ingeishia pale anakula na kunywa, ningesema lakini haijasema divai. Rudia.
Yohana 7:33. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja, hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mstari wa 34. Mwana wa Adamu amekuja, anakula na kunywa, nanyi mwasema, tazama mlafi huyu
Wanasemaje? Mlafi huyu, hilo la kwanza amebandikiwa mlafi,
na mnywaji wa divai,
mnywaji wa divai.
rafiki wao watoza ushuru, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi.
Nani? So Jesus Christ was a friend of who? Tax collectors. Na nani wengine? Wenye dhambi. Sasa naomba niwarudishe, turudi, tufanye wote tunarudi mpaka Yesu alipokuwa anaishi. Wote turudi pale, wote kabisa, kwa elimu hii ulionayo, yani elimu hii ya Mungu ulionayo na umri huo huo ulionao na unavyompenda Mungu na kumjua Mungu, turudi pale Yesu alipokuwa, awe amekaa hapa nilivyoketi, ndio kama hivi nilivyokaa mfano. Humu humu watokee watu wamwambie Yesu kwamba mlafi wewe na mnywa divai, rafiki wa watoza. Lakini kubwa hapo dakika hiyo hawakumwambia ana pepo bado.
Kuna siku watamwambia, lakini hiyo itakuwa ni kwa masuala ya miujiza. Ila kwa swala hilo akaonekana kama yuko smart, kwa sababu waliishia tu kumwambia mlafi huyu. Unajua mtu anapokosa cha kuongea, tazame mlafi huyu anakunywa divai huyu sana. Turudi wote pale wakati wa Yesu. Wewe ungemuonaje Yesu wewe binafsi kwa haya maneno haya tuliyosoma anavyoambiwa na ulokole ulionao na akili yako ulionayo, ungemchukuliaje?
Ningeona heri ya Yohana.
Angeona heri ya Yohana.
Mi ningemuona kama nabii wa uongo.
Ni kweli? Sawa. Angemuona kama nabii wa uongo. Mwingine?
Mimi baba nadhani ningemuona kama ni mtu mpenda pesa.
Ungemuona mpenda pesa.
Mimi ningemuona kwamba anapenda pesa, ndio maana anakaa na matajiri sana.
Aha. Na ni kweli anakaa na matajiri. Maana alipoenda nyumbani kwa Zakayo ni tajiri yule. Shikilia hapo hapo, nyie wote angao sijawauliza, lakini shikilia hilo jibu ulilonalo. Na wakati mmekaa hivi mkamwona yule mama alipokuja akamwagia mafuta, alafu akainama akaanza kuchukua nywele zake ndefu anamfuta miguu. Ungeongezea jibu gani katika hayo ulionayo kichwani? Yaani haki, nataka kusikia majibu.
Ningesema pia ni mzinzi.
Na lakini ulisikia pale Yesu aliwaambia wale watu msimtaabishe mwanamke. Kwanza kumbuka historia ya huyu mwanamke Mariam Magdalene ambaye alitokwa na pepo 7, anakuja kufanya jambo hilo, na alikuwa kwenye misafara ya Yesu Kristo, karibu na Yesu Kristo muda wote. Ongezea na hilo. Ongezea sasa na hili kwamba yani yule dada tangu ameponywa, yani habanduki, yuko na Yesu muda wote, hawaachani. Naomba majibu, ongezea na hilo.
Mimi binafsi ningemuona kwamba ningekuwa na mashaka kwamba huyu lazima kuna kitu kinaendelea kati ya Yesu na huyu mwanamke. Kwa nini huyu mwanamke kwanza alikuja akamuinamia anamfuta mpaka nywele zake, yani ni kwamba anaonyesha kumpenda,
Alafu analia, kumbuka alikuwa analia.
Yes, analia, anaonyesha machozi kabisa, alafu tangu siku ile akawa hapo nyuma yake kumfuata. Sasa alafu kuna wakati mwingine kama Yesu anapotea, anarudi. Sasa ingekuwa na mawazo mengi sana katika akili.
Back in time, tumerudi wakati wa Yesu. Tunaanza kumwangalia Yesu Kristo katika picha halisi. Ehe. Ni rahisi kusema nampenda Yesu sasa.
Yaani baba, mimi nisingemwamini Yesu kwa chochote, hata kama nilisikia aliwahi kufanya nini, lakini ingefikia mahali no.
Ni kama tu wengine leo ilivyo, wanaposikia mambo mengi ninavyoongea, ninavyohubiri, ninavyofundisha. Somo kama hili tu tayari limewakwaza watu wengine, lakini mimi sijaitwa kwa kila mtu. Nimeitwa tu kwa wale ambao Mungu anataka kuwavusha. Basi. Ni sawa na nilipomponya mtu mwenye kansa, wewe ulikuwa umeketi pembeni. Saa hiyo nilipoteremka, niliitwa kwa ajili yake tu saa hiyo. Nikamponya yule akawa mzima. Ndivyo ilivyo. Kuna watu ambao fedha zao haziko upande mwingine wote, ziko upande huo mwingine, na hawatatoboza kama hawatashika barabara. Swala hapa ninalolikazia ni kuidhibiti nafsi yako.
Nao Yesu literally anaambiwa mlafi huyu, mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Ni nini alichokuwa anakitafuta kwa hawa watoza ushuru na wenye dhambi? Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Lakini kilichopotea sio watu tu, pamoja na vitu vyao. Je, labda ni dakika chache niwe namaliza. Duniani kwa maana hiyo, kama hali ndivyo ilivyo, kuna watakatifu wapo, wapo, tupo. Mwambie mwenzako tupo, mwambie nipo. Nao haijalishi hali ulionayo, tayari uko kwenye barabara ya kuelekea mbinguni. It's a process. Ni nini? Process ni hatua. Daudi anasema hivi, Zaburi 16. Hebu soma pale Zaburi 16 mstari wa 3.
Zaburi 16 mstari wa 3. Anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Watakatifu walioko ndio sisi. Nao zingatia jambo moja, au labda uamini ninachokuambia nikisema ndio sisi. Ngoja nikurudishe hapo hapo kwenye huo mstari. Anayeandika mstari huu ni nani? Jibu. Unamjua Daudi wewe na mambo yake? Unamfahamu Daudi na mambo yake yote? Alafu yeye mwenyewe ndio amerudi ameandika watakatifu waliopo, yeye akiwa mmojawapo. Huwezi kumhukumu mtu. Ndio maana Biblia inatuambia kila mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Ndio maana Yesu katika sala yake ya utangulizi anasema tukisali tuseme utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wanao tukosea. Kwa nini aseme hivyo? It's a process of becoming. Atakayevumilia mpaka mwisho. Anavumilia nini? Nini anachokivumilia? Kuizuia na kuidhibiti nafsi yake. Unafikiri asingependa kufanya kama watu wengine? Lakini kwa sababu ya kimbilio na tumaini lake la wokovu anavumilia mpaka, ndio Biblia inasema atakayevumilia mpaka ndiye atakaye okoka. Ndio maana unaweza kuona mtu mwanzoni hata kwenye makanisa mengine alikuwa moto kabisa wa Mungu, baada ya miaka 10, 20 chini. Lakini kuna wengine bado wanafanyaje? Wanavumilia mpaka mwisho. Sio kwamba hawapendi kufanya mambo yote dunia inayojivuruga nayo, wanapenda, lakini wanavumilia kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya wokovu wa Yesu Kristo. Ndio kitu ninachojaribu kuwafundisha. Ningeomba sasa tumalizie mstari huu kwa siku ya leo. Luka 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Hapo tutakuwa tumefikia hapo kwa siku ya leo.
Akawaambia mfano huu
Naomba msikilize huo mfano.
narudia. Akawaambia mfano huu, watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote.
Hapo ni kama nataka urudie tena. Kuna neno umesoma, watu walio Jikinai.
Jikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote.
Okay. Kwa hiyo kuna watu wanao wadharau wengine wote kuwa hao hawajaokoka, ila sisi ndio tumeokoka. Hao wanaitwa wamejikinai.
Yes.
Rudia huo mstari.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote.
Wakiwadharau wengine wote. Tuendelee.
Mstari wa 10. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali.
Hiyo ni hadithi. Twende, anaitoa. Watu wawili,
Walipanda kwenda hekaluni kusali.
sikiliza hapo.
Mmoja Farisayo,
Mmoja Farisayo, ndio hao watu wa dini waliojikinai, walokole.
wa pili mtoza ushuru.
Wa pili mtoza ushuru, ambao nabii ameitwa kwa ajili ya watu wa namna hii kama nyie.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Aliombaje?
Mimi,
Ngoja, mmesikia hapo? Yaani yuko amesimama na mwenzake hapa wanasali. Huyu hapa mtoza ushuru ndio wewe hapo. Huyu ni yule mlokole. Anasemaje? E Mungu,
E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
nakushukuru, mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi,
wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
wala si hata kama huyu jamaa hapa. Huyu si kama huyu, hata redio yake msisikilize.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
Mimi nafunga mara mbili kwa juma. Imagine Yesu.
hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Katika mapato yangu yote natoa zaka.
Mstari wa 13. Lakini yule mtoza ushuru
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali kabisa.
alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
Na naomba uniangalie hapa, hakuthubutu hata kuinua macho yake juu mbinguni. Alikaa tu hivi
bali alijipigapiga kifua akisema,
namna hii akisema, E Mungu, uniwie radhi
E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
mimi mwenye dhambi.
Mstari wa 14.
Sikiliza Yesu anachoongea.
Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule.
Huyu aliyejipiga piga kifua ndiye alipotoka pale kwenda nyumbani, huyu ndiye amehesabiwa haki kuliko yule mwingine.
Kwa maana kila ajikwezae atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
Kila anayejikweza kwamba sisi tumeokoka zaidi ya hawa na kila anayeonyesha unyenyekevu atainuliwa. Mimi ninawafundisha maneno haya ili muwe mdhibiti nafsi zenu na mkae katika unyenyekevu. Taendelea na sehemu ya tatu wiki ijayo Jumapili.